Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar kufuatia sakata iliyoibuliwa na mwenyekiti taifa wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ambapo anataka Zanzibar kushughulikia deni kubwa la umma ambalo amedai limepanda kwa asilimia 208. Othman aliyesema hayo wakati akihutubia mbele ya wahariri na wanahabari, ambapo amesema deni la umma la Zanzibar limetoka bilioni 887 hadi Tanzania shilling trilioni 2 bilioni 397, ambapo amesema kwa kila Mzanzibari wa rika lolote pamoja na watoto wachanga wanaonyonya wana deni la shilingi 119,850 ambalo atalipa. Leo hii Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wananchi kuwa serikali inatenga kiasi cha dola za Kimarekani milioni 10 sawa na shilingi bilioni 300 kwa mwaka kwa ajili ya kulipa madeni ya nchi. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa wakati serikali inakopa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ina akaunti maalum inaweka fedha za kutosha kulipa madeni hayo ambayo sasa ina kiasi cha shilingi bilioni 600.
Wakati tunazungumza, ndugu zangu, ndani ya akaunti ile ziko dola za Kimarekani tulizokuwa nazo milioni 250 sawa na shilingi bilioni 600. Sasa kama unazo kwenye akaunti yako bilioni 600 na unadaiwa trilioni 1.2, maana yake ni nini? Maana yake deni lako linahimilika na unaweza kukopa tena na tena. Na kizuri zaidi, ndugu zangu, kila mwezi tumejiwekea utaratibu maalum. Kila mwezi tunatenga dola milioni 10 kuweka kwenye akaunti hiyo. Kwa mwaka ni dola milioni 120 sawa na shilingi bilioni karibu 300. Sasa kama leo tunadaiwa trilioni 1.2, ndani ya akaunti yetu tuna bilioni 600, maana yake zilizobaki tunaodaiwa ni bilioni 600. Uwezo wetu wa kuzipata dola hizo shilingi bilioni 600 tunazodaiwa ni miezi miwili. Kila mwezi tunakusanya bilioni 300. Tunaogopea nini kukopa ili tufanye miradi ya maendeleo? Halafu niwaulize, ni nchi gani duniani ambayo haikopi?
Wazanzibari wenzangu, itabidi pia tushughulikie deni kubwa la umma. Ukiangalia takwimu za Benki Kuu Tanzania utashtuka. Kati ya 2020 na 2023 deni letu la umma limepanda kwa asilimia 208 kutoka shilingi bilioni 887 hadi shilingi trilioni 2 bilioni 397. Kwa maneno mengine, kila Mzanzibari wa rika lolote lile pamoja na watoto wachanga wanaonyonya wanadaiwa au wana deni la shilingi 119,850, fedha ambazo tunadaiwa na wakopeshaji wa kimataifa, na bado hapo hatujaingiza hesabu ya madeni ya ndani. Kuna tuhuma kwamba zipo baadhi ya fedha zimehamishiwa kwenye akaunti za nje. Mimi naomba niwahakikishie kwamba tutakapopewa ridhaa na katika kujenga utawala mwema na uchumi wa Zanzibar, tutarudisha na tutawajibisha wale wote wanaohusika na hayo na kuhakikisha kwamba fedha hizo zinawekezwa Zanzibar. Kama mkurugenzi wa mashtaka wa zamani na mwanasheria mkuu wa serikali, naweza kuwahakikishia kwamba hilo ni jambo linalowezekana, hasa kutokana na mfumo wa sasa wa kidunia wa kusimamia sheria za makosa ya namna hiyo. Viwango vya riba pia vinatufanya kuwa maskini. Serikali itakayoongozwa na ACT Wazalendo inayokuja baada ya uchaguzi wa 2025 itashughulikia mambo ya msingi ya kiuchumi ili tupunguze gharama za kukopa na kuchochea shughuli za kiuchumi na kufanya kufungua fursa za watu wetu.